Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati ule nilikuwa nasoma niko chuo kikuu cha Stanford Marekani, na dissertation yangu ilikuwa inagusia swala hili. Dissertation yangu ilikuwa Foreign Exchange and Economic Development of Tanzania. Kwa hiyo hili jambo hili mimi nilifanyia utafiti wa kina kwamba thamani ya sarafu haiwezi ikawa namba tu unayoitaka. Ikiwa unaongeza uchapishaji wa shilingi, shilingi zinakuwa nyingi. Na pale wakati tulikuwa tunasema kwamba thamani ya dola ni shilingi 7 na senti 14. Tukaipunguza kidogo, thamani ya shilingi ikafika shilingi 12. Nadhani IMF walikuwa wanahitaji kupunguza ile thamani ya shilingi kutoka shilingi 12 kwenda shilingi 16. Mwalimu akakataa kabisa katika hilo. Na mzee Mtei ikabidi afukuzwe kazi ya uwaziri wa fedha. Kwa hiyo tukabakia hivi hivi na watu tunasahau, maana wakati mwingine watu wanakuwa na misimamo ya kwamba bana ilikuwa hali nzuri sana wakati wa Mwalimu. Kwa wale waliokuwa watu wazima watakumbuka kipindi cha 80 85 bidhaa zilipotea kabisa. Ilikuwa ukienda dukani bidhaa iliyokuwa inapatikana kwa wingi ilikuwa majani ya chai. Kwa wale wenye kisukari, unakunywa chai bila sukari ilikuwa salama, lakini sukari haipatikani, kila kitu hamna. Hali ilikuwa ngumu. Mzee Mwinyi kaingia, huwa anazungumza kukuta fungate hamna kitu, hamna fedha za kigeni. Ikabidi kufikia mazungumzo na IMF. Walipofikia mazungumzo na IMF, fedha ikaingia kidogo, hali ikawa afadhali. Lakini huku mwishoni kwa sababu ya matumizi kuwa makubwa, shutuma za masuala ya rushwa yaliongezeka, ile program na IMF nayo ikaanguka. Ilipoanguka ndio hii serikali ya Denmark ikamuomba Profesa Elina aweze kufanya tathmini ya sera na kuzungumza na wafadhili pamoja na mashirika ya Benki ya Dunia pamoja na IMF yenyewe. Mimi wakati ule nilikuwa nafundisha Williams College, nilikuwa Marekani. Profesa Elina akanipigia simu ananiomba tuingie katika timu hii ya kuweza kufanya tathmini hiyo. Na Benno Ndulu nadhani alikuwa Nairobi. Tukawa tumekutana, tukaifanya tathmini, tukaileta ripoti hapa serikalini. Sasa katika kipindi cha Mkapa ndicho kilikuwa kipindi alipoanza, ndio alianzisha utaratibu huo unaitwa wa cash budget, kwamba bajeti ya matumizi kama yalivyo, kwamba zile fedha ulizokusanya ndizo utakazozitumia. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu mwanzoni, baadaye ikawa kidogo vitu vinapatikana na mfumuko wa bei ukapungua, lakini kuna sekta, hasa hizi sekta za kijamii zilikuwa zimeathirika, hazikutengewa fungu la kutosha. Sasa ni kweli kwamba kwa watu wenye mlengo wa kushoto wanaweza kusema kwamba bana IMF ni ubeberu, lakini hivi sasa Wachina wako IMF na msaidizi wa pili kutoka kwa managing director yuko Mchina mmoja alikuja hata hapa Tanzania nadhani mwaka 2016. Alikuja hapa na alitoa hotuba na akaisifia nchi yetu. Kwa hivi sasa Uchumi wa soko ndio ambao unaonekana kwamba unaweza ukaleta mabadiliko. Unaweza ukawa na msimamo, alimuradi unatekeleza mambo yako vizuri, na kuna nchi zina misimamo mikali tu. Rwanda wana mahusiano mazuri na shirika la fedha la kimataifa. Ethiopia ya Meles Zenawi marehemu, na mpaka sasa huyu kijana mpya aliyoko bado ana uhusiano mzuri na shirika la fedha la kimataifa. Na hapa sio kwamba shirika la kueleza fanya hivi fanya hivi fanya hivi, linasema sisi tulivyochambua tunaona matatizo yako yako hapa, yako hapa, yako hapa, rekebisha matatizo hayo. Sasa kama unaona kwamba wamekosea, utasema tu wamekosea, hili sio tatizo, lakini basi utupe na sisi wengine tuweze kusoma. Mimi sijaisoma hiyo ripoti kwa sababu haijachapishwa hapo. Sijui kama mheshimiwa mbunge umeiona ripoti hiyo, na wabunge hawajaisoma. Kwa hiyo swala hili sio kwamba unalazimishwa kutekeleza mambo fulani, kwamba hapa pana uchambuzi wa sera za uchumi na hali ya uchumi wa Tanzania. Kwenye uchambuzi huo ni vyema tukautazama unafaa ama haufai. Lakini inawezekana kabisa kuna watu wanaweza wakalileta hili likawa ni swala la kiitikadi kwamba hawa ni mabeberu. Kama mabeberu hutaki kuwa mwanachama wa shirika la fedha la kimataifa, unaweza ukatoka kila wakati wowote. Lakini hata Wachina walifurahi kweli walipo Taiwan ilipoondolewa mwaka 1971, Wachina wakaingia kwenye. Wachina walikuwa hawamo katika shirika la fedha la kimataifa au Benki ya Dunia. Ukitazama kwenye tovuti ya IMF hivi sasa kuna umetangazwa mkutano, patakuwa na mkutano Uchina kuhusu namna ya kuweza kufanya sera za Uchina zikawa wazi zaidi, kusudi ziweze makampuni mbalimbali yaweze kufanya maamuzi ya uwekezaji katika hali ya kuwa na taarifa kamili na sera za Uchina kuwa ziko wazi. Wanaenda kujadili Uchina. Kwa hiyo kwa sasa hoja ile ya ubeberu, hili ni shirika la kibeberu, ni shirika ambalo nchi dominant ni nchi za magharibi, lakini hivi sasa nchi ambayo inakuwa na nguvu zaidi katika shirika hilo ni China. China, sarafu ya China imeingizwa katika sarafu ya IMF. Sarafu ya IMF inaitwa Special Drawing Rights. China ilikuwa renminbi ya China ilikuwa haimo, zilikuwa dola, pound sterling, kabla ya euro ilikuwepo na ni French franc, Deutsche Mark na Japanese yen, ndio zilikuwa zimeingia katika sarafu ya IMF. Hivi sasa sarafu ya China imeingizwa katika kikapu cha fedha, na Wachina wana sauti na sisi kama tuko karibu na Wachina, kama pana sera ambazo unaziona kuwa labda mnasukumiwa huko, ukizungumza na Wachina wakufanyia utetezi ndani ya mashirika haya na wakawa wanaona kwamba una hoja nzito, wanaweza pia wakakufanyia utetezi. Kwa hiyo silioni hili swala kwa hivi sasa la kutochapisha taarifa kwamba ni swala la kupambana na ubeberu. Itakuwa ni kwamba wewe mwenyewe tu unatafuta namna ya kukwepa badala ya kujadili jambo kimsingi unatafuta jibu jepesi la kwamba utaratibu unaufanya naonesha kwamba niko ngangari dhidi ya shirika la fedha, na kwa hiyo niko ngangari kinoma dhidi ya mabeberu. Baada ya vita vya Uganda vya 78, hali ya fedha za kigeni ilikuwa
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.